Na mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Entertainment News. Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe leo bungeni mjini Dodoma amesema serikali itaendelea kufungia nyimbo zote ambazo hazina maadili, kwani nchi ina sheria na taratibu zake, hivyo lazima zifuatwe. Akijibu hoja za baadhi ya wabunge waliohoji kuendelea kufungiwa kwa nyimbo za baadhi ya wasanii akiwemo msanii Diamond Platnumz, Mwakyembe amesema kuwa Diamond sio msanii wa kwanza nyimbo zake kufungiwa Afrika, kwani kuna Davido pamoja na Wizkid kutoka Nigeria, lakini pia Koffi Olomide kutoka Kongo ni kati ya wasanii ambao wamekumbana na adhabu hizo kutoka nchini kwao. Serikali kupitia Baraza la Sanaa limekuwa na utaratibu wa kuzifungia nyimbo zote ambazo hazina maudhui yenye maadili pamoja na wasanii ambao wanakiuka taratibu zilizowekwa na Baraza la Sanaa Tanzania (Basata) pamoja na Wizara ya Habari. Na tukikumbuka tu kwamba moja kati ya wasanii ambao walifungiwa nyimbo zao ni msanii Diamond Platnumz, lakini kulikuwa kuna Roma Mkatoliki, Gigy Money. Wote hao ni moja kati ya wasanii ambao wamekumbana na panga la BASATA la kufungiwa nyimbo, lakini bila kusahau pia wasanii wamekuwa wakifungiwa wao wenyewe hujihusisha na shughuli za kisanaa kama msanii Roma Mkatoliki pamoja na mwanadada Pretty Kind. Mtazamaji wa Kidani Stars, usisahau kusubscribe kwenye channel ya Kidani Stars, lakini bila kusahau kama umesubscribe, kumbuka kubonyeza kengele karibu na neno subscribe ili upate notifications kwa kila video mpya ambayo inakuwa inaingia katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.